Tuko Ubungo Terminal na mbele yangu mnavyotazama tuko na washabiki wapenzi wanachama wa vilabu vya klabu ya soka ya Simba pamoja na wananchi kwa maana ya Yanga Africans. Mimi naitwa Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi na hii ni BMTV Online. Na kwanza nianze kuwasalimu jamani, habari ya saizi? Mko salama kabisa? Mambo yanaendaje? Waheshimiwa hawa tuko nao live moja kwa moja, na pengine tuanze kuzungumza na
Tupo kwenye kijiwe chetu cha kahawa na kwa bahati nzuri mashabiki wote hapa wapo, wa Yanga na Simba.
huyu ni mwakilishi au mwanachama wa wananchi kutoka hapa Ubungo Terminal. Unazungumzaje timu yako ya klabu ya soka ya Yanga
Kwa maana ya nini? Labda
kwa maana ya performance yake kwa mchezo ambao amecheza kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika baada ya kutoka suluhu na Township Rollers?
kwa maana ya soka, tukiongelea kwa maana ya ufundi, tunaamini sisi klabu yetu inajengeka bado. Kwa hiyo matokeo yale wanayanga hatuyachukulii kama kipimo cha timu yetu, kwa sababu kwa bahati mbaya soka la Afrika mimi nasema linaendeshwa kihuni. Huwezi kuanzisha mashindano makubwa ya klabu bingwa Afrika, ligi za nchi zao, hakuna hata ligi ya nchi moja inayochezwa. Kwa maana hiyo huwezi kupata kikosi kilichokuwa bora, kwa sababu timu zimetoka kwenye season ya mapumziko ya pre-season. Sasa huwezi kutoka kwenye pre-season alafu anze mechi za klabu bingwa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ile itakiwa iwe mechi ya kirafiki. Watu wacheze ligi mechi 5 6, alafu ndo naanza mashindano ya mechi za awali.
Lakini mwenyekiti, tumeona kwamba klabu zote almost Africa zimeanza mashindano yao zikiwa zimetoka kwenye maandalizi, kwa maana ya kwamba kutoka AFCON zingine zimekuja kucheza CHAN, maandalizi ya CHAN, lakini zimeunganisha kwenda kwenye klabu bingwa. Hauoni kwamba timu zote ziko kwenye level moja?
Hakuna ubora, yani unaona unapata matokeo ambayo sio bora. Yani hapo hatuongelei kwamba ni nini, yani timu zinaweza zikaenda, lakini huwezi kupata kile kitu ambacho unaweza kuzungumzia kwenye soka kwamba hii timu imecheza mpira kwa kiwango hichi, kwa sababu haipo kwenye picha ya kushindana.
Lawama ziende kwa nani?
Ndio maana nimesema soka la Afrika linaendeshwa kihuni. Ndio maana unakuta ligi sehemu nyingine imekwisha, wengine wana viporo vya raundi ya kwanza. Ni uhuni mtupu Afrika.
Habari yako ndugu yangu?
Hawa mimi ni mzima kabisa.
Unaitwa ndugu nani?
Naitwa Josia Adam Jobabu Mwambebule.
Ndugu Josia, tuko kwenye klabu bingwa, kwenye klabu zetu ya Simba na Yanga. Unazungumziaje performance ya timu yako ya Simba kutoka kule Botswana, pale ambapo Msumbiji, sorry, ambapo klabu ya Simba imetoa draw ya bila bila?
Mimi ninachosema kuwa kwa kusema ukweli Simba amejitahidi, ila kitu kimoja ambacho nimekiona kuwa kuna mapungufu soka la Afrika, kwa sababu tunaangalia michuano yote hata Ulaya, kwa sababu tunajua kuwa timu zinakuwa zimejiandaa, baada ya kujiandaa zinakuwa kwenye ile ndani ya ligi ndio michuano inaendelea, lakini nimeona Afrika tuko nyuma sana, kwa sababu ligi haijaanza, michuano ya klabu bingwa imeshaanza. Wakati wenzetu nani kama bara la Ulaya, umeona michuano kule haijaanza bado, ligi imeshaanza. Baada ya mechi 5 6, umeelewa, ndio klabu bingwa au kule inaanza. Lakini sisi imeanza kinyume, kwa sababu timu hazina performance nzuri kutokana na timu zilikuwa kwenye nini, kwenye mapumziko ya wachezaji, kwenye kujiandaa. Kwa bora hata kama timu zilikuwa zimesha mechi angalau 5 6, kisha ndio michuano ingeanza kidogo, tuliona timu zetu zingefanya vizuri zaidi, lakini sio kwa sababu imefanya vibaya. Tunajua kuwa tunakuelekea, mimi najua kuwa timu zetu Simba, Yanga, Azam sawa zitafanya vizuri tu, kwa sababu tutajipanga.
Mtazamaji wa BMTV, hayo ni maelezo kutoka kwa moja kati ya wanachama wa klabu ya soka ya Simba. Kumbuka unatazama BMTV online moja kwa moja, na mbele yangu nimekuambia tuko Ubungo Terminal, na hao unaona hapa mbele yako ni wanachama, washabiki wa kereketwa, wahangaishwa pamoja na wenye vigaga mzigo vya timu zao za klabu ya soka ya Simba na Yanga. Na kilichotuleta hapa ndugu yangu ni kuangalia ushiriki wa klabu hizi mbili za Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba katika ushiriki wa mashindano ya klabu ya Afrika, lakini pia kuelekea msimu wa ligi kuu wa TPL. Niwageukie ndugu zangu ambao tuko hapa Terminal. Maandalizi ya msimu kuelekea ligi kuu unauonaje?
Maandalizi ya msimu, mimi naitwa Mputa Saidi, ni mwakilishi wa tawi la wekundu wa Terminal mwanzo mwisho.
Unaitwa nani kwanza?
Maandalizi ya ligi kwa kweli naweza nikasema ni mazuri kwa sababu bado hayajaanza, ila tunajiandaa kwa ajili ya ligi na tunajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Sasa bado huwezi kusema maandalizi ya ligi ni mazuri wakati bado hujaanza kuona timu yako, kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi Bado timu kama mwakilishi mwenzangu wa Yanga alivyosema, timu bado hazijaonyesha ubora ule unaotakiwa. Timu bado zinacheza kiwango cha chini, bado mpaka sasa hivi hujajua ni mchezaji gani au kikosi cha kwanza ni kikosi gani kwa wali. Kwa hiyo bado tuna shida. Kwa hiyo bado mimi naona maandalizi ya ligi inawezekana kama mazuri au si mazuri, kwa sababu bado hatujaanza ligi.
Mzee, wewe ni mwananchi, wewe ni Msimbazi?
Mimi Msimbazi.
Unaionaje timu yako?
Nzuri.
Uzuri wake uko wapi?
Ni kwamba mambo yanakuwa mazuri kwa watu wote.
Unaitwa mzee nani?
Mzee Maliki.
Mzee Maliki. Ndugu yangu unazungumza wewe kwanza ni mwekundu, wewe ni Jangwani?
Ya, mimi ni mwekundu wa Msimbazi.
Mwekundu wa Msimbazi. Unaionaje klabu yako?
Klabu yangu naona iko vizuri, bado isipokuwa tu wachezaji bado hawana consistency nzuri. Yeah.
Na unavyotazama klabu yako ya Simba kwa namna ambavyo ilifanya usajili, unaona ni klabu ambayo inaweza ikafanya vizuri zaidi ambapo ilifika robo finali ya klabu bingwa Afrika msimu ulioisha?
Inawezekana kwa sababu tumesajili watu ambao wenye appearance nzuri, akiwemo kama Deo Kanda, akiwemo pamoja na Shalafu Shibobo, pamoja na Francis Kahata. Na imani kabisa watatusaidia.
Wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi? Namuona mwananchi hapa anajitambulisha, anaitwa nani? Mwananchi unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Omari.
Ibrahim Omari, tuko terminal kwenu hapa. Unaizungumziaje klabu yako ya soka ya Yanga?
Mimi naizungumzia klabu yangu kwamba tumesajili vizuri, ila muda ni mdogo wa kufanya kile ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji kama washabiki kukiona kwenye timu yetu, bado hatujakiona. Tunahitaji muda ili tuweze kukiona kile ambacho tunakihitaji. Tumesajili vizuri.
Unazungumzaje sakata la baadhi ya wachezaji wa klabu yenu ya Yanga kuwa nje, mfano Kelvin Yondani, Dante pamoja na Juma Abdullah, ambao tuliona baadhi ya media zikiripoti kwamba hawajalipwa fedha zao na hata jinsi mechi ilimalizika hawakuwepo ndani ya kikosi. Hili unazungumzaje ndani ya klabu ya soka Yanga?
Hiyo kwa upande mwingine kikweli pia limetuangusha, kwa sababu kama ile mechi ya juzi Waite ingekuwepo ndani, kila hata ile goli tuliyofungwa hiyo, yaani ni makosa madogo madogo ya mabeki. Kwa beki kama mzoefu ndani nafikiri tusingefungwa. Hiyo tutalifanyia kazi na viongozi wanalijua, watalifanyia kazi, itakwisha. Hiyo bado wachezaji wetu tunawahitaji waje watusaidie.
Mwananchi mwingine tafadhali nimuone. Mwananchi mwingine. Mzee wangu, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Bakari au bado wawili.
Saidi Bakari. Saidi, wewe ni mwananchi.
Mwananchi.
Umeanza kuupenda mwananchi tangu lini?
Mingi sana mzee.
Unaona mzee?
Kuanzia mwaka 70.
Unazungumziaje klabu yako ya soka ya Yanga ulivyoiona kwenye mchezo uliopita na Township Rollers?
Timu yangu nilipoiona sio mbaya sana, ni mzuri. Japo marekebisho yatafanyika kidogo kwamba bado hatujakuwa na muunganiko wa timu. Ila na imani kwamba mbele unapokwenda muunganiko wa timu utakuwepo. Ila kwa kipindi hiki timu bado haijakuwa sawa. Kama wajumbe wa mwanzo walipoongea maneno yao kwamba timu zetu bado haijakuwa na muunganiko wa timu.
Mtazamaji wa BMTV, mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi na hii ni BMTV online moja kwa moja. Tuko Ubungo Terminal na nimekuambia tuko na wanachama wakereketwa wasumbuliwa wa klabu za Simba na Yanga ambao wanatoa maoni yao juu ya performance ya michezo iliyopita ya klabu bingwa Afrika, Yanga wakicheza na Township Rollers kwenye uwanja wa Taifa wa Mkapa, lakini Simba wakicheza na Msumbiji na UD Songo. Na kama mnavyojua matokeo, Yanga alipata sare ya goli 1-1 na Simba akatoka sare ya bila kufungana. Na mechi za marejeano ni wiki mbili zijazo, lakini pia tunajiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu. Wananchi pamoja na wana Msimbazi, msimu uliopita ligi kuu yetu haikuwa na mdhamini. Mnazungumziaje swala la kutokuwa na mdhamini limeathiri vipi vilabu vyetu? Tuanze na ndugu yetu kutoka Msimbazi.
Swala la kukosa mdhamini kwanza ni aibu kwa nchi kama ya Tanzania. Sababu ligi yetu kwanza tumepata top 4. Top 4 ina maana ligi yetu inaheshimika. Sisi kwanza tujiulize, Uganda, Tanzania, Kenya na Rwanda wana timu nzuri za taifa, lakini sisi hapa ligi yetu tumeiendesha hivyo hivyo kishida shida mpaka tukapata top 4. Sasa top 4 ilitakiwa iwe na heshima. Kwanza ligi yetu ipate mdhamini, sio ubingwa mtu anapata milioni 70, mchezaji kanunuliwa milioni 120. Yaani ina maana ni kitu ambacho unaonekana kama uenda wazimu fulani. Ligi yetu ipate mdhamini, hata kombe lenyewe liwe na thamani hata milioni 300 au milioni 400, angalau bingwa na anapata mtetezi. Yaani bingwa anapata na mshindi wa pili anapata kidogo, ligi yetu iwe na hadhi kama ligi ilivyokuwa ya South Africa. Sasa hivi tumepata top 4, tunaomba tupate mdhamini Ambaye ataidhamini hii ligi iwe ligi bora, iwe ligi ya ushindani. Hata ukinunua mchezaji wa kimataifa uweze kujisikia vibaya.
Huyo ni mwana Msimbazi. Tunarejea kwa mwenyekiti wa tawi la Ubungo Terminal hapa. Anasema ukiona manyoya ujue ameliwa. Unazungumziaje ishu ya kukosa mdhamini kwa maana ya msimu uliopita na tunapoelekea katika msimu mpya?
Amina yeye kusema kwamba ligi ya Tanzania haijawahi kuwa na mdhamini. Mdhamini kwa maana ya neno ndio alikosekana mwaka jana. Ila Tanzania ligi haijawahi kuwa na mdhamini. Mchezaji mmoja wa Yanga anasajiliwa kwa dola 50,000, anachukua mshahara milioni 5. Dola 50,000 ukiipigia mahesabu ni mchezaji mmoja tu huyo. Ni karibia zaidi ya milioni 100 na something. Ukija kwenye swala la mshahara analipa labda milioni 8, milioni 7. Ligi hata ingekuwa na mdhamini milioni 70 ingesaidia nini? Tanzania hakujawahi kuwa na mdhamini. Tanzania kuna uhuni. Mikataba yenyewe ni siri ya TFF. Wewe wapi mkataba ukawa siri? Kwa maana hiyo mimi nasema kwamba ligi ya Tanzania haijawahi kuwa na mdhamini, ndio maana Yanga na Simba zitaendelea kuwa juu kwa sababu ya mtaji wa msingi watu. Watu ndio wanaendesha Yanga na Simba, sio udhamini. Udhamini una faida gani? Milioni 70, milioni 70 Yanga ni kabwili.
Anasema na hawa ambao tuko nao hapa ni wapenzi, washabiki, wakereketwa wa klabu za soka za Simba na Yanga, na leo tumewatembelea kupata maoni yao juu ya mustakabali wanavyotazama timu zao za Simba pamoja na Yanga kwa maana ya michezo ya klabu bingwa pamoja na kuelekea TPL. Na tumetanabaisha kwamba mwanzoni tunakuja kuzungumza juu ya ishu ya ubora wa usajili, na pembeni yangu ninao watu hapa. Pengine tuanze na wekundu wa Msimbazi. Mnaona usajili uliofanyika, unaona ni eneo gani ambalo nyinyi mmepatia zaidi kwenye usajili? Maana hapo nyuma kulikuwa kuna malalamiko kwamba Simba imemwacha James Kotei, imemwacha Haruna Niyonzima, lakini pia Emmanuel Okwi ameondoka, Deogratias Munishi ameondoka Dida. Wewe unaona Simba ilipatia kuacha wachezaji hao na kusajili wengine, au pengine wangeendelea, au waliosajiliwa hawa ni bora kuliko wale ambao wameondoka?
Mfano kama Okwi. Okwi mimi nilipenda abaki. Kwa sababu hata juzi ulikuwa unaona pengo la Okwi lipo. Okwi ana zile mishemishe za uwanjani. Alafu pili ana jitihada binafsi za uchezaji, yani yule mchezaji ambaye ana uwezo wake binafsi kwamba hapa timu ishakwama, sasa mimi leo naamua matokeo. Okwi ni mchezaji ambaye anaweza kuamua matokeo. Deo Kanda ni mchezaji mzuri, lakini siwezi kusema ni mzuri kwa sababu nimemuona mechi moja tu ya Simba Day. Na hii mechi ya pili pia nimemuona, lakini bado sijaona kwamba anaweza kafika kiwango cha Emmanuel Arnold Okwi. Okwi bado ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamtegemea awepo klabu ya Simba. Na kingine yuko kwa Shiboub. Shiboub nimemuona ni mchezaji mzuri kwa sababu kwanza anapandisha timu. James Kotei alikuwa ni mpambanaji, kiungo mkabaji, anakaba, anazuia mashambulio, lakini yule Shiboub kuna vitu anavyo. Tunahitaji wana Simba kumpa muda, kumvumilia. Kingine nije kwa hawa Brazil. Nimeona Brazil wawili. Yule Mbrazili wa katikati yule Fraga. Nimependa uchezaji wake, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo inaonekana kama tukimpa muda akazoeana na hali ya hewa Tanzania, akazoeana na Tanzania jinsi ilivyo, basi atakuwa mchezaji tena mwenye msaada mkubwa sana. Kwa hiyo hapo kwanza tutakuwa tumevuna sehemu mbili. Tuna viungo wawili, Shiboub, tuna yule Mbrazili. Na nafasi ya beki pia, beki yule namba 4 nimemuona ni mzuri. Hana shida yule, alikuwa amevaa jezi namba 3 yule Mbrazili.
Anasema kwenye eneo la Emmanuel Arnold Okwi anadhani yeye hapo alikuwa anazidi kumhitaji sana ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini anasema kwa upande wa Shiboub Sharaf Sudani huyu ambaye amechukua kiungo bora mara tatu mfululizo kwenye ligi ya Sudan, anasema huo ulikuwa ni usajili bora kwa maana ya klabu yake ya Simba. Lakini pia Tyrone pamoja na Fraga wa Brazili hawa ambao wamecheza maeneo mbalimbali ikiwemo India pamoja na Japan, anasema hawa wamefanya vizuri Simba kwa sababu ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu. Tugeukie kwa wananchi, nani yuko tayari hapa? Mwananchi, unazungumziaje usajili ambaye hajazungumza mpaka sasa hivi?
Mwananchi, moja kwa moja, unaonaje usajili ambao mmeufanya, ukiachilia mbali msimu ambao umepita mlistruggle kuweza kucheza mashindano ya klabu bingwa, tukishuhudia pia mkiangukia kwenye mashindano ya Confederation na kufungwa hata na Gor Mahia nje ndani, na sasa hivi mmesajili upya kabisa. Unazungumzaje usajili ambao mmefanya chini ya kocha Mwinyi Zahera na benchi lake lote la ufundi?
Kwanza naomba niwapongeze viongozi na kocha wetu kwa kushirikiana kufanya usajili huu mzuri ambao hata sisi wanachama na washabiki na wapenzi wa Yanga tumeufurahia. Cha msingi tu ni kuwapa muda, kwa sababu wachezaji ni wengi. Sisi tumesajili wachezaji wengi sana tofauti na Simba. Kwa hiyo kwa haraka, kwa mechi hizi za haraka haraka hizi tulizocheza, huwezi wewe ukatoa vigezo au ukatoa malalamiko ya moja kwa moja. Na kukumbusha kuna mtu kama Chilo, nafikiri unamkumbuka. Chilo alikuja hapa alikuwa mzito kama huyu mchezaji wetu wa usajili wa sasa hivi Molinga. Baadaye Chilo huyo ndo akaja kuwa lulu na msaada mkubwa kwa Yanga. Kwa hiyo issue ni uvumilivu. Tuwe na uvumilivu, timu yetu ni mpya, tumesajili wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo tuvumilie kwanza kidogo, alafu baadaye huko ndio tuje tuanze kuleta lawama.
Wewe unatazama kwa kikosi ambacho mmesajili safari hii, unaweza kusema mchezaji gani kwamba I say yule tumelamba dume?
Sibomana Juma Balinya, pale tumelamba madume.
Vipi kuhusiana na Mapinduzi Balama?
Hata Mapinduzi pia mzuri, leo tumelamba dume. Hakuna mchezaji mbaya kwa Yanga aliyosajiliwa ambaye labda yuko tofauti. Hao nilokutajia kidogo umeanza kuonyesha ule mwanga, ndio maana nimeweka first kwamba tumeonyesha tumelamba dume. Lakini hata wale ambao bado mwanga wao hujaonekana pia ni madume.
I say kila mtu anasema anasifia uzuri wa mke wake. Tumesikia upande wa Simba, lakini pia tumesikia upande wa Yanga. Kila unayemuuliza anakuambia hapa tumelamba dume. Bila shaka mechi ya watani wa jadi bila shaka itakuwa tarehe 4 kama sikosei. Nakosea? Itakuwa tarehe 4 mwezi wa kwanza. Nani anafungwa? Nani anafungwa?
Inajulikana.
Nani anafungwa?
Yanga anakufa.
Anakufa ngapi?
3.
Yanga anakufa 3.
Baba, tunapiga nje ndani sasa hivi. Tumechoka na mazao na maeneo yao.
Anasema lawama amechoka, mtu anakufa nje ndani. Mwinyi Zahera, nazungumza na wananchi hapa. Msimu wa mashindano ya AFCON ulimalizika, walimu wakapata mapumziko na wachezaji wakapata mapumziko, lakini Mwinyi Zahera amechelewa kuja kambini ukilinganisha na walimu wengine. Je, muunganiko huu wa klabu ya soka Yanga ambao nyinyi wote mnauzungumzia kwamba haujawa vizuri sana, mnaweza kufikiria kuwa ni sababu ya kocha pia Mwinyi Zahera kuchelewa kufika kambini? Mwenyekiti tafadhali.
Bila shaka hilo haina shaka. Mimi naamini pamoja na sifa kubwa tunazompa Mwinyi Zahera na majukumu aliyokuwa nayo kwenye timu yake ya taifa, lakini alistahili kabisa kwa apologize kwa wanayanga. Kuna baadhi ya vitu hajatutendea haki, kwa sababu yeye anafahamu ratiba kamili kabisa ya mashindano yalikopo mbele yetu, hususan katika masuala ya klabu bingwa Afrika. Hakuna timu yoyote duniani ambayo kocha timu yake inakwenda kwenye klabu bingwa alafu anakwenda kujiunga na timu wiki moja na nusu kama sio wiki moja kabla ya mechi. Labda ilikuwa ni bonanza kama mashindano ya Tusker haya ya wiki moja, wiki mbili, ya mashindano ya CAF mengine madogo madogo, lakini klabu bingwa alistahili kuwa na timu before one month ili wacheza kwanza na wachezaji wapya karibia wa kikosi kizima, kama kikosi cha Yanga wachezaji ambao wanaanza pale wa zamani hawazidi watatu kama sio watatu tu. Sasa kama una wachezaji watatu tu wanaoanza kwenye kikosi cha zamani, alafu wewe mwalimu mkuu unakuja wiki moja kabla ya mashindano ya klabu bingwa, unategemea nini? Hata haya yaliyotokea ni matunda yake pia vile vile. Lazima tuwe wazi. Soka sasa hivi yeye mwenyewe hapendi kupepesa macho wala kungatangata maneno. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wakereketwa wa Yanga kindakindaka, sisi ndio wenye Yanga yetu. Ushaelewa? Tunaamini Mwinyi Zahera ni Yanga, lakini sisi ndio wenye Yanga yetu. Kwa hiyo tunastahili kuongea kile ambacho ni sahihi. Haya yaliyotokea pia Mwinyi Zahera anahusika, kwa sababu kikosi kile amekiona wiki moja, ndani ya wiki moja hiyo anatembea tembea nacho tu. Kwa hiyo tusiingize siasa kwenye mpira.
Wananchi wanajiita wao ndio wenye timu na ndio wawekezaji wa timu yao. Anasema Mwinyi Zahera ana sababu ya kuomba radhi kwa wanayanga kwa sababu amechelewa kuweza kujoin kwenye kambi yao ambayo ilikuwa inafanyika Morogoro, na wengine wakawa wanawatania kwamba ni wazee wa matikiti, lakini tumeona kiwango bora sana kwenye mchezo ambao walicheza na Township Rollers. Mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, na kama ilivyo ada nimewambia tuko na wakeketwa wale ambao maini yao, nafsi zao, ubongo, viungo vinazungumza habari ya Simba na Yanga, kwa maana wanaomiliki vilabu hivi. Na wanaomiliki ni watu gani? Ni wananchi pamoja na washabiki. Tumezungumza mengi sana, lakini tunakwenda kuzungumza session ya mwisho kabisa, na hii inahusu swala la uwekezaji. Tumeona upande wa Yanga wanajiita wao ndio wenye timu, wao ni wananchi na wenyewe ndio wawekezaji. Wamefanya harambee ya kutosha, wamefanya kubwa kuliko, na mwisho wa siku tulitangazia kwamba ilipatikana milioni 920 kama sikosei. Halafu michango mingine inaendelea, lakini pia upande wa Simba wakwenda kwenye transformation ya uwekezaji na mwekezaji bilionea kijana Afrika Mohamed Mo amewekeza bilioni 20. Tunakwenda kuzungumza na wenye timu zao hapa. Wana maoni gani juu ya uwekezaji? Vilabu hivi viende kwenye mfumo wa uwekezaji au wao wanaona kwamba wanaweza kuendelea kuchangia na vikawa vile vile? Tuanze na ndugu yangu hapa. Wewe ni mwekundu wa Msimbazi kama sikosei, ulijitambulisha. Unazungumziaje swala la timu kwenda kwenye swala la uwekezaji?
Mimi naona ni vizuri kwa sababu tumeona matunda yake, kama wewe mwenyewe ni shahidi. Mfano mzuri ameonyesha kijana nani mwekezaji wetu Mo Dewji. Kama ilivyo sasa hivi Simba ina uwanja pale Bunju. Bila shaka kama siku ile tulivyoenda kule, kama ulikuwepo, ulishuhudia ule uwanja. Tuna uwanja wawili, ambapo kimoja kile tayari kishaisha, bado kutandika tu carpet, na kingine tayari nyasi ishaanza kuoteshwa. Kwa hiyo tunawashauri na wenzetu pia wajaribu kufanya kama hivi. Kwa hiyo Dewji amekuwa ni mfano au mfano kwa wenzetu pia vilabu vingine.
Mwananchi yeyote yule, nampata wapi haraka haraka? Wananchi hampo?
Yupo mwingine yule pale.
Wananchi hampo?
Yule pale amebagashia yule.
Mwananchi huyu hapa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Gaudens Gaucho.
Gaurens Gaucho, bila shaka wewe ni fundi midfield kishetu, unapiga kulia unatema kushoto.
Mwananchi halisi, mwananchi halisi.
Mwananchi halisi. Unazungumziaje sakata au swala la uwekezaji kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga, hasa ukigusia timu yako ya Yanga ambayo nyinyi mnasema nyinyi wenyewe ndio wawekezaji?
Mimi nafikiri tuko kwenye mfumo wa kutommilikisha mtu mmoja timu, nikiwa na maana kwamba Yanga ni ya watu wengi, ndio maana tunajiita wananchi, kwamba sisi tuna uwezo wa kuidhamini timu yetu wenyewe kwa umoja wetu. Swala la kumwachia mtu mmoja akamiliki timu akawa na hisa nyingi akafanya maamuzi anayotaka, kwa upande wetu wananchi sisi hatuwezi.
Wananchi wanasema upande wa swala la kumwachia mwekezaji asilimia nyingi ili afanye maamuzi, wao hawawezi, wao wanaamua kama wananchi. Tumeona tayari Simba imepata manufaa kwa sehemu hasa kwa kuingia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa, lakini pia imeshaanzisha project ya ujenzi wa kule Bunju kwa maana ya viwanja viwili cha nyasi bandia pamoja na nyasi asili, lakini pia hostel za wachezaji pamoja na gym na sauna. Nyinyi wananchi mnaona jambo hili sio bora, hasa ukizingatia nchi zingine ambazo zimeendelea zinafanya swala la uwekezaji kama Bayern Munich pamoja na Uingereza?
Mimi nafikiri wananchi kama wananchi ndio wawekezaji kwenye klabu yetu ya Yanga, na swala la kumiliki viwanja na maendeleo kwa ujumla yanahitaji subira. Kwa sisi kama wanayanga tulikuwa tuna tatizo la uongozi, tumeshapata uongozi. Cha msingi ni mipango kazi, tutafika huko ambako wanataka wananchi tufike.
Yanga imezaliwa mwaka 35 pasi na shaka, na ndio baadaye Simba ikaja ikazaliwa 36. Miaka ya kutosha sasa hivi vimekuwa vilabu hivi chini ya wananchi. Yapi maendeleo ya kujivunia kwenye vilabu hivi tangu ambavyo vilabu hivi vimezaliwa mpaka unasema muendelee kuwa wawekezaji wenyewe?
Mimi nafikiri kwa kipindi cha nyuma mifumo ya uongozi ndio mibovu, lakini naweza kusema kwamba tumejivunia mali za Yanga tulizokuwa nazo, ikiwa majengo, viwanja na kadhalika. Lakini kwa sasa tunakokwenda mambo yamebadilika, wananchi tumeamua tunawekeza wenyewe, kwa mambo mazuri yanakuja, tunahitaji subira.
Bwana huyu midfield Kisheti anasema hoja yake haitofautiani sana na mzee Kilomoni. Anasema yeye swala la majengo liko pale Jangwani, hilo ni sehemu mojawapo kubwa sana ya uwekezaji. Haya ni maoni yake mwananchi. Twende kwa wekundu wa Msimbazi. Unazungumziaje ishu ya Mo Dewji kupewa asilimia 49 na wananchi ninyi ambao ni wanachama kupewa asilimia 51, na hasa kwa maendeleo ambayo mmeafikia mpaka sasa hizi majengo ya viwanja viwili vya nyasi bandia pamoja na nyasi asilia pale Bunju Complex?
Kwanza naomba nifurahi kidogo kwa mtani wangu hapo, kwa sababu anaonekana mtani huyu, kwa sababu kavaa kanzu anaonekana kama mzee Akilimali, lakini anataka kuniaibisha. Dunia ya sasa, sawa, huwezi kuendesha soka bila pesa. Mpira pesa, unaelewa vizuri? Mfano tuchukulie mchezaji mmoja kama yule nani mchezaji wao anasema Balinya.
Juma.
Huyu mzee Akilimali anaweza kumlipa Balinya huyu?
Anaweza kumlipa Balinya, Akilimali anaweza kumlipa Balinya?
Mimi nafikiri tunapozungumzia kwamba wawekezaji ni wananchi wenyewe, sina maana kwamba mtu mmoja mmoja ndiye atakayekuwa anawekeza hela yake. Kwa mifumo ambayo tunaijenga pale kwa mwananchi, nafikiri swala la kumlipa Balinya huyo Kagere nani linawezekana kwa upande wa Yanga.
Amekujibu?
Bado hawana sera ya msingi. Sasa sisi tuzungumzie kwetu sisi Simba tulioamua sisi, kwa sababu tumeamua si mtu mmoja. Tumeamua tukio wana Simba wote. Amebaki mzee Kilomoni peke yake. Sisi wana Simba wenyewe ndio tumeamua hivyo, na mpira duniani kote tumeiona Manchester City ilikuwa klabu ya chini mpaka sasa hivi Manchester City ni klabu inayoheshimika ndani ya Uingereza. Tumeiona Liverpool, sawa. Tumeona klabu nyingi tu, mfano kama Paris ya Germany ya PSG, sawa bwana. Tumeona klabu nyingi kama Juventus, sawa bwana. Kwa hiyo sisi mara nyingi hii dunia imebadilika. Tuzungumzie miaka 80 ya Simba na Yanga. Tumeambulia yale majengo. Sawa. Hizi klabu kila siku zinakuwa klabu duni. Leo hii tumeona TP Mazembe inabadilisha ufalme wa Waarabu. Waarabu kila siku ilikuwa timu za Afrika zikikutana na Waarabu zimepigwa nje ndani. Lakini Mzee Katumbi ndio kaja kubadilisha ufalme wa Waarabu, na sisi watu weusi tukaonekana na sisi timu zetu kumbe zenyewe zikipata uwekezaji pia zinaweza zikawa katika ubora unaohitajika. Na kweli sisi wenyewe tumeona hapa klabu bingwa, sawa. Simba nguvu moja, tumeshikamana tukawa kitu kimoja mpaka leo nchi imepata heshima kupata timu nne kwa sababu ya mapambano.
Hayo ni mawazo kutoka Jangwani pamoja na Msimbazi. Wananchi pamoja na wanamsimbazi. Tumeona kuna timu ndogo sana ambayo iko ligi daraja la kwanza inaitwa Gwambina FC. Tayari imekwisha pata uwanja wake na tayari imesajili vizuri kweli kweli. Moja kati ya vilabu ambavyo vimekwenda kuzindua uwanja ule ni klabu ya soka ya Simba Sports Club. Wananchi pamoja na wanamsimbazi, tunakwama wapi kuweza kujenga viwanja vyetu haraka haraka?
Labda ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Yanga ilishakuwa na uwanja toka mwaka 1977. Kwa hiyo huwezi kusema eti Gwambina wana kiwanja kabla ya Yanga. Ule uwanja wa Kaunda ni siasa tu ndio zinauharibu. Sawa eh? Sisi tulisha present hadi kibali cha kuomba tuongezewe eneo tujenge uwanja.
Hizo siasa anafanya nani?
Siasa, tunapozungumzia siasa tunazungumzia kuanzia huko ngazi za juu, kwa maana ya serikali na nini na nini na mpaka wananchi wenyewe.
Yaani mwenyekiti unataka kuniambia kwamba kuna watu hawataki kuona Yanga wao na uwanja?
Yes, wapo. Naamini wapo, tena wapo. Maadui wa Yanga ni wengi kuliko marafiki wa Yanga. Tumesema hivi, uwanja wa Kaunda umezinduliwa mwaka 1977 pale kwenye jengo la Yanga. Sawa, tunazungumzia Kaunda, tunazungumzia marais wa Afrika KK Kaunda, Kenneth Kaunda wa Zambia. Ndio maana ule uwanja umepewa heshima hiyo. Lakini kumeingia ubabaishaji hapa katikati na fitna za watu, kwa sababu wenzetu walikuwa hawana hata eneo la uwanja. Mimi nashangaa kusema eti Simba hana uwanja. Simba hana uwanja, Simba ana kiwanja kwa maana ya hati. Sisi tulishakuwa na uwanja, tukawa tunacheza mechi zetu pale, mpira unachezwa pale. Kwa maana hiyo unaposema kama Yanga haina uwanja, mnatukosea. Tulishakuwa na uwanja kabla klabu nyingine yoyote Tanzania.
Yaani swala la msingi hapa ni kwamba tunaposema timu ina uwanja, maana yake inautumia kwa mazoezi, inautumia kwa baadhi ya shughuli zake. Ninyi Yanga mnafanya matumizi ya uwanja wenu?
Ndio maana nimesemaje?
Sisi tulishakuwa na uwanja kabla ya timu, ndio maana ndio klabu ya kwanza kuanzishwa Tanzania. Tumeanzishwa 1932. Sawa eh? 35, okay, of course. Kwa maana hiyo vision inayoongelewa sasa hivi ni challenge, na sisi tunaamini kwamba unapoambiwa kwamba eti Yanga amepewa eneo la kujenga uwanja Kigamboni, sisi tunatakiwa tupewe eneo letu pale pale. Sisi ndio tuko mjini, eneo pale mjini lipo, pale ni jangwa. Wale wenyewe wananchi wa pale wamekaa kwenye maeneo hatarishi, sio maeneo halali ya kuishi. Sisi tuliendeleza ile eneo, tulishakuwa na vision hiyo. Mimi naongea nafahamu, sisi tulishakuwa na vision ya kujenga uwanja pale, maji yanapita chini, uwanja unachezwa juu, kama Batabuleti Malawi, barabara chini, uwanja uko juu. Hayo yanawezekana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kule ambapo mmepelekwa ninyi mnataka kubaki hapa hapa katikati ya jiji?
Hata ukienda kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam au kwa mkuu wa mkoa, yuko barua Yanga wanaomba kuongezewa eneo kujenga uwanja pale.
Bana, wananchi hawataki kwenda kokote, wanataka kubaki pale pale, hawaendi kokote wananchi. Wanasema wao wanataka kubaki pale pale kwa sababu hata mamlaka za jiji la Dar es Salaam zinajua hivyo kwamba pale Kaunda ni mahali salama sana pa klabu ya soka ya Yanga. Nitakaporejea, ndugu mtazamaji wa BMTV Online, nitataka hawa wananchi pamoja na wanamsimbazi wanitajie kikosi chao ambacho kinakwenda kukutana tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, alafu niambie nani anakufa. Hii ni BMTV. Vikosi gani vinakwenda kucheza kwa siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza? Wana Msimbazi au tuanzie Jangwani? Tuanzie Msimbazi. Nani anaanza kulipangia kikosi? Anaanza kulipangia kikosi? Anapanga bwana. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Andrew Credo. Naomba nikupangie kikosi ambacho kitakutana na Mwananchi tarehe 4.
Ongeza sauti, ongeza kwa sauti.
Naomba nikupangie kikosi ambacho kitakutana na Mwananchi tarehe 1 mwezi wa kwanza tarehe 4.
Namba 1.
Namba 1 atakuwepo Beno Kakolanya.
Beno Kakolanya anasema. Namba 2.
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Namba 3.
Gadiel Michael.
Gadiel Michael, manake Shabalala nje. Namba 4.
Namba 4 Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni. Namba 5.
Pascal Wawa.
Pascal Wawa. Namba 6.
Atakuwepo Jason Frag.
Gelson Fraga. Nambari 7.
Namba 7 Francis Kahata.
Francis Kahata, manake anacheza kama orthodox akitokea kulia kuelekea kushoto. Namba 8.
Namba 8 atakuwepo mtu mwenyewe anamuita Transit Shibobu.
Shibobu Sharafu huyu Msudani. Nambari 9.
Namba 9 mtu mwenyewe mtu mbaya MK14.
MK14 Meddie Kagere. Nambari 10.
Namba 10 atakuwepo John Bocco.
John Bocco Adebayo goli 100 plus. Nambari 11.
11 atatokea Chama.
Anakwenda, anasema anakwenda kumpa Triple C Chama. Mfumo ni upi?
Mfumo utakaotumika pale utakuwa ni Diamond.
Diamond 442, maana yake watakaba wakistamuka alafu wakianza kurudi wana huyo ni Msimbazi, makofi kwake. Jamani, wananchi mko wapi? Wananchi wako wapi? Wananchi. Mbona anakimbia? Anasema final say huyu hapa. Bana, wananchi wamejipanga, wanaye mpaka final say wao, na huyu ndio final say. Tusikizane kidogo. Namba 1.
Shikalo.
Shikalo. Farouk Shikalo kutoka Bandari sasa hivi Dar es Salaam Young Africa. Namba 2.
Namba 2 Boxer.
Boxer. Mtoto mdogo anakimbia huyu, utafikiri pikipiki. 3.
Tatu tutamchezesha Ali Mtoni Sozo.
Mtoni Sonso. Mchezaji wa timu ya taifa huyu. Nambari 4.
Lamine Moro.
Lamine Moro huyu kutoka Bidcom ya Zambia. Nambari 6. Namba 5.
Kelvin Yondani.
Kelvin Yondani Cotton. Nambari 6.
Kabamba Shishimbi.
Kabamba Shishimbi mtu ya Kongo Papi. Nambari 7. Nambari 7.
Nambari 7. Wako wengi kidogo.
Wako wengi.
Balama.
Balama Mapinduzi anampeleka nambari 7, yeye amemuondoa katikati kama Moshi na Mwalimu Mwinyi Zahera amemchezesha. Yeye anampeleka pembeni. Nambari 8 Faisal Salum Toto Mzanzibari.
Feitoto.
Nambari 9
Juma Balinya.
Juma Balinya. Nambari 10
David Molinga Falcao mtu mbaya.
David Molinga pande ya mtu ya Kongo. Twende 11 mzee.
Sina.
11 tunaweza tukampeleka Ngasa anko.
Anampeleka Anko Ngasa, mtu mwenye mpira wake na udambu udambu wa kutosha. Hao ni wananchi. Mfumo ni upi?
Huo huo Diamond.
Anakwenda nayo tena Diamond, manake itakuwa ni bato ya viungo ukilinganisha na bato ya mawinga. Kutoka Ubungo Bus Terminal, hii ni BMTV Online nami ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi. Mpaka wakati mwingine, naomba tuwaage watu wetu wa BMTV. Bye.